Mimi kama mimi nimetumia aina nyingi nyingi za madawa. Kwanza nilianza kwa kutumia bangi, mwishowe nikaja nikahamia kwenye pombe, mwisho wa siku nikahamia kabisa yani kwenye madawa aina ya heroin. Nakumbuka kipindi naanza yote nilikosa yani ujasiri pale nilipokuwepo nataka kufanya kitu changu. Kwa hiyo yani nikaona kwamba endapo nitatumia madawa basi nitakuwepo na ujasiri fulani, aidha labda yani pale ninapoweza kutaka kuongea na watu au kufanya kitu. Pia yani nikajidanganya pale nilipokuwepo nataka kufanya kazi fulani, lazima nitumie bangi ndio niweze yani kupata yani nguvu ya kufanya yani kazi hiyo. Kumbe nilikuwepo najidanganya au najilaghai mwenyewe. Tukio ambalo sitaka nilisahau, niliweza yani kumwibia mzazi wangu hela ambayo ilihitajika apelekwe kwenye vikundi vile vya shirika la wamama, lakini kabla haijafika muda wa kupeleka hela hiyo, mimi niliweza kuiba na nikaenda kutumia madawa ya kulevya. Ni tukio ambalo mimi sitaweza kulisahau. Kweli mimi na siku ya leo nakubali kwamba ni nia ya Mwenyezi Mungu kupitia baadhi ya watu, wale watu wangu wa karibu zaidi ni wapendwa wangu, maana mimi sikuwepo yani na ile nia ya kutaka kuja kupata hii nafuu ambayo siku ya leo mimi naipata, bali wazazi wangu walibeba jukumu hilo na pamoja na ndugu zangu wa karibu wakaweza yani kuulizia mpaka wakajua yani kwamba kuna msaada unapatikana eneo hili au sehemu hii Sober House. Na kweli nia ya Mwenyezi Mungu nikaweza kufika mpaka siku ya leo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maendeleo yangu, kutokana naona nimepiga hatua baadhi ya sehemu nyingi nyingi. Nilikuwa ni mtu ambaye sina imani, ni mtu ambaye nilikosa uaminifu, lakini siku ya leo na kutokana na kujikubali kwangu, basi baadhi ya watu wameanza kunikubali pia. Mimi ninachopenda kuwashauri vijana, madawa kulevya ni mabaya sana, yanaharibu, yanafuta malengo yote mtu uliokuwa umejiwekea. Maana kila mtu alianza kuwa na ndoto pale tulipokuwa na umri mdogo, lakini baada ya kuanza kutumia tu madawa ya kulevya, basi ndoto zote, malengo yote yanapotea. Mimi ningeweza kuwashauri waweze yani kukubali uhalisia wa maisha yao, wasitake kukimbia uhalisia wa maisha yao pale kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya. Kila mtu anajua yani sehemu alipotoka, hususani familia yake. Haitakiwi siku ya leo tuishi maisha ya watu wengine, haitakiwi tujifananishe na watu wengine. Inatakiwa tuishi maisha ya uhalisia wetu, na uhalisia wetu ni kuishi pasipo kutumia madawa aina yoyote ya kulevya. Yaani yale madawa yanayoharibu system nzima ya hisia ya mwili wangu siwezi kuyatumia na wala sitaka niyatumie tena.
Kwa mujibu wa tafiti pamoja na taarifa ambayo iliweza kutolewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya hapa nchini ni kwamba hadi kufikia Disemba 2021 takribani waraibu 905,900 waliweza kujitokeza. Hii ni Afya Plus ndani ya IAA TV. Mimi naitwa Sofia Mwilawa. Leo tupo katika kituo cha hapa Njiro Sober House. Tutaweza kuzungumza na watumiaji lakini pia wahudumu wa eneo hili, watuambie namna ambavyo wanaweza kuwahudumia wa watu kuondokana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Ndani ya Afya Plus ikiwa ni mwendelezo wa mambo mengi yanayohusiana na masuala mazima ya afya. Leo tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya madawa ya kulevya. Tupo kituo cha Njiro Recovery Sober House na tutazungumza na David Bryson ambaye yeye ni house manager ndani ya kituo hichi. Habari yako?
Salama.
Pole na harakati za hapa na pale na majukumu.
Shukrani sana.
Yes, tumeona mna idadi kubwa sana ya watu ambao mnawahudumia hapa. Pengine nini siri ya kuongezeka kwa watu wengi sana kwenye janga hili ambalo tuko nalo?
Ni kutokana vijana wanakuwepo kwenye ile foolish age ambayo inakuwepo ina ushawishi mkubwa wa kufanya matumizi kama hayo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanapokuja kwenye tiba ya treatment center, kwenye treatment yetu Njiro, unafuu unapatikana na watu wanaweza kubadilika kabisa na kuondokana na ile janga ambalo walikuwa nalo mwanzo.
Tuzungumzie kuhusiana na masuala mazima ya madawa ya kulevya. Kuna wengine huwa hatuelewi, naambiwa kwamba ukitumia painkillers na vidonge kama hivyo kwa kiasi kikubwa, nayo ni madawa ya kulevya. Wewe kama house manager hapa unaweza ukatafsiri vipi madawa ya kulevya?
MadawaYaKulevya ni kitu chochote ambacho kinabadilisha mfumo wa akili pamoja na hisia za mwanadamu. Na aina ya madawa ya kulevya ziko katika makundi tofauti tofauti. Kuna madawa aina vichangamshi, kuna vileta njozi na pia kuna vipumbaza akili. Lakini tunapozungumzia kwa kufahamishana zaidi, madawa hayo yapo pamoja na pombe, bangi, heroin, cocaine, mirungi, pia na yenyewe ni madawa ya kulevya, kwa sababu ni vitu ambavyo vinabadilisha mtu mfumo wake wa akili pamoja na hisia zake. Tunaposema painkiller ni dawa ambazo zinapatikana kwenye hospitali, ambazo pia na zenyewe ukizitumia tofauti na maelekezo ambayo uliokuwa umepewa labda aidha na daktari, inaweza ikakutengenezea addiction pia na ikawa pia ni mbaya zaidi. Kwa hiyo painkiller sio madawa ya kulevya. Painkiller ni dawa tu za maumivu, na ni pale mtu anapokuwepo anazitumia tofauti na jinsi alivyokuwepo ameelekezwa.
Kwa mujibu wa watu ambao mnawapokea hapa, na kwa sababu najua huwa lazima muongee nao, wanawaambia pengine sababu kubwa ni zipi hasa ambazo zimepelekea wao kuanza kutumia madawa ya kulevya?
Sababu ambazo pia zinakuwepo zinapelekea watu ambao wanakuwepo wanatumia hayo madawa ni pamoja na mazingira, vishawishi kutoka kwenye makundi yale mabaya. Ni vitu ambavyo hasa vinavyosababisha mtu anaingia kwenye uraibu wowote wa dawa kulevya ambazo tulikuwa tumezitaja mwanzo. Mazingira, pia sometime ugumu wa maisha, umeona, sometime unakuta kuna malezi mabaya labda katika familia, inaweza ikasababisha mtu kuweza kuingia kwenye uraibu na kuanza kutumia vilewesho na pia ikamletea matatizo katika mfumo wake wa maisha.
Ni madhara yapi makubwa sana ambayo pengine mlimpokea mtu mkaona kabisa huyu ameyapata kutokana na kutumia madawa ya kulevya?
Madhara, unajua madhara kwenye madawa yanakuwepo madhara ya kimwili, kiakili. Na tunapozungumzia kwenye kimwili, unajua katika utumiaji wa madawa ya kulevya inaweza pia ikasababisha mtu akapata magonjwa kama ukimwi, kifua kikuu, magonjwa kama ya ini, magonjwa ya figo, na pia sometime mtu mwingine anampelekea kabisa anapata yale magonjwa ya kiakili kutokana na matumizi ambayo alikuwa anatumia. Kwa hiyo tunaposema madhara ya madawa ya kulevya ni mengi sana, lakini hata hayo pia naona ni madhara ambayo ni makubwa sana.
David, kama ambavyo tumezungumza, tulitazamie sasa hili swala la wale watumiaji ambao wanakuwa wanatumia, inafika hatua wanakuja sober house lakini wanashindwa. Baada ya muda tena tunaona wanatumia. Pengine ni nini hasa kinapelekea mtu anashindwa kuacha kutumia madawa ya kulevya kabisa?
Nadhani ni kutokuamua kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Unajua mtu anapokuwepo anatumia anakuwepo pia na mfumo wake wa maisha. Umeona? Aidha ni mtu ambaye anakuwepo anajitenga na jamii ambao unakuta inamshauri wale mawazo ambao ni ya kumjenga zaidi kimaisha. Lakini pia wakiingia katika sober house huwa ni watu ambao wanapewa elimu kuhusiana kwamba ni lazima uweze kubadilisha ile system yako yote ile ya mwanzo. Kwa mfano marafiki ambao walikuwa wanatumia nao, ni kitu ambacho mtu huwa anashauriwa sana, ni lazima akibadili, kwa sababu inakuwepo ni kishawishi kikubwa sana kwake kuweza kurejea katika madawa ya kulevya ambayo alikuwa anatumia mwanzo. Lakini kingine ni yale mazingira ya utumiaji. Unajua katika utumiaji, kwa mfano watumiaji, watu wale ambao wanatumia heroin, huwaga kuna zile wanaitaga maskani. Kwa hiyo vitu kama vile ni mtu lazima aviepuke, asipende kwenda sehemu ambazo zinahusiana na matumizi kama hayo. Kwa hiyo inakuwepo kwa sababu gani? Inakuwepo ni kishawishi kikubwa sana cha yeye kuweza kurejea. Ndio.
Hem, tuambie njia ambazo nyie mnazitumia kuwafundisha hao waathirika waraibu mpaka wanatoka kwenye hizo hali zao, na tumeshuhudia hapa watu ni wengi ambao ukiwaangalia kabisa unapata matumaini kwamba kwenye hiki kituo kuna kitu kinafanyika.
Sisi huwa tunatumia mfumo wa elimu. Elimu pia ni njia pekee ambayo inamfanya mtu kuweza kujitambua zaidi, kumuonyesha kwamba ni mtu ni wapi alipotoka, wapi alipo sasa, ni nini akifanya wakati aliokuwepo sasa, na ni nini ambacho anaweza kukifanya endapo akitoka hata katika maeneo kama haya. Kwa hiyo huwaga tunatumia elimu za aina mbalimbali, huwaga tuna program ambayo inaitwa mfumo wa hatua 12. Ni program pekee ambayo inaweza ikamsaidia mraibu yoyote yule ambaye alikuwepo anateseka na matumizi ya madawa na akaondokana kabisa katika mfumo huo. Kupitia programu atapata elimu mbalimbali, kujua kwamba tatizo lake ni lipi, Ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili asiweze kurudi katika ule mfumo wa mwanzo wa matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa yule mtu ambaye atakuwepo ana nia, yule mtu ambaye atakuwepo yuko tayari kusikiliza kile ambacho atakuwepo anafundishwa na kukifanyia kazi, kwa sababu unajua ili uweze kupata kitu fulani ni lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo kuna vitu fulani waga wanafundishwa ambavyo inahitajika waweze kuvifanyia kazi ili waondokane na ile hali ambayo walikuwepo nayo mwanzo.
Nimeona pia wakati naingia nimemkuta mwalimu anafundisha akijaribu kuhusianisha kwa hawa waathirika na mafunzo ya imani. Nimeona wanasali, wanatumia hizo njia. Pengine labda mliona labda kuna kitu ambacho hawa watu wanaweza wakakipata na kuwabadilisha kiurahisi mkiwawekea pia na mafundisho ya dini.
Unajua kila mtu ana uhusiano na Mwenyezi Mungu anayemfahamu yeye. Lakini tunapokuwepo, mtu anapokuwa kwenye uraibu, Mwenyezi Mungu anamkumbuka saa matatizo tu. Aidha labda yuko amekamatwa, yuko central au labda yani matatizo yote, kwa sababu uraibu una tabia mbalimbali ambazo zinamsababisha mtu anaingia katika matatizo. Kwa hiyo inamfanya mtu anakuwepo anapoteza yale mahusiano na yule Mwenyezi Mungu anayemfahamu. Lakini pia akija kwenye sober house, ni lazima tumfundishe mtu kuweza kurudisha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yule anayemfahamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinasaidia sana. Unajua siku zote bana, ili uweze kuwa na imani ni lazima ufanye pia ibada. Na ibada ni kitu ambacho pia kinasaidia sio tu sisi waraibu, watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunakuwaga tuna msemo wetu tunasema pale tunapofanya ibada ni sehemu ya maisha yetu, hata miujiza pia itakuwa ni sehemu ya maisha yetu vile vile. Kwa hiyo pia ibada ni lazima, ni kitu ambacho tunakifanya asubuhi, mchana, jioni. Yote ni kurudisha yani ile imani ambayo tulikuwepo tumeipoteza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ibada pia inatusababisha siku ya leo tunakuwa wa kweli, tunakuwa ni watu ambao ni wanyenyekevu, tunakuwa ni watu ambao tunakuwa tuna subra, utulivu wa akili pamoja na nafsi zetu kupitia hiyo hiyo ibada. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinafanyika ndani ya Sober House.
Upendo, amani, mshikamano, faraja.
Upendo, amani, bidii, faraja, ujali, huruma. Unajua kwenye uraibu mtu anakuwepo hata huruma yenyewe anakuwa hana.
Sawa, kama ambavyo nimezungumza, tupo na David Bryson ambaye ndo house manager wa hii Sober House inayopatikana hapa Njiro jijini Arusha. Nimekusikia wakati unazungumza mwanzo ulikuwa unasema kwamba sisi kama waraibu. Natamani kujua ni umetumia hilo neno kwa sababu tu na wewe upo hapa kwenye haya mazingira unashindwa kujiondoa, au pia wewe ulikuwa ni miongoni mwa wanaotumia madawa hayo ya kulevya, na ilikuwaje kuwaje experience kwa uchache sana.
Mimi mwenyewe pia ni mraibu ambao nimetokea kwenye hiyo hali. Mimi nakumbuka nilikuwa natumia madawa aina ya heroin. Kwanza unajua kwanza uraibu unaendaga na stage zake. Nimeanza bangi, nikaja pombe, mirungi, lakini mwisho wa siku nikaingia kabisa kwenye heroin. Lakini pia hata na mimi pia niliona wenzangu ambao walitoka kwenye nyumba kama hizi. Kwa hiyo ilikuwepo pia ni kitu ambacho kilinivutia kutokana na maisha yao ambao nilikuwepo naona jinsi yalivyobadilika. Unajua ni watu ambao nilikuwa nakaa nao kabisa mahali moja, tunatumia vitu vyetu, hivyo vitu, lakini mwisho wa siku wakaja kubadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilinishawishi mimi kuweza kutaka na mimi kuwa kama wao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi niliweza kupata bahati hiyo na nikaingia Sober House. Na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea salama, na nimekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao nawashawishi wenzangu pia waweze kuondokana na tatizo ambalo na mimi pia nilikuwa nalo.
Tumemsikia Mr. David hapo amejaribu kutuambia kwa ufupi hali ambayo alipitia, na mpaka hivi sasa kama tunavyomuona ni mtu safi kabisa, anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini pia cha kuvutia zaidi anawaongoza wenzake pia ambao wanapitia changamoto hizi ili waondokane nazo na wawe vizuri kabisa. Neno la kumalizia, rai yako au wito wako kwa vijana lakini pia wanaotumia hayo madawa ya kulevya.
Kwanza kwa rai kwa vijana, mimi napenda kuambia kwamba wasipende kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya ni vitu ambavyo vinafanya mtu Unapoteza malengo yako, yanasababisha kifo, yanasababisha pia mtu wenyewe unaingia sehemu ambazo ulikuwa hujatarajiaga kwenda, kwa mfano kama jela, na ukajikuta zile ndoto ambazo ulikuwa nazo haujazitimiza. Lakini kwa wale ambao pia wanaotumia ambao hawajapata bahati ya kuja katika nyumba kama hizi, nawatia moyo kwamba waweze kuja sehemu kama hizi, kwa sababu mabadiliko kweli yanawezekana na maisha bila kutumia madawa yanawezekana kabisa.
Asante sana Mr. David Bryson.
Asante pia.
Yeah, nafikiri tumezungumza mengi na kama kijana atakuwa amepata chochote kitu ambacho anaamini kwamba kitamsaidia. Kama alikuwa anatumia basi ataacha kabisa, lakini kama atashindwa basi tumkaribishe hapa Sober House. Unaweza kutuambia hapo mtu akiwa anataka kufika hapa, tupe maelekezo kidogo kuhusiana na Sober House.
Sober House yetu inapatikana Njiro. Location yetu inaitwa Msola, na pia kuna mawasiliano, na ni soba yetu ambayo pia inapatikana pia katika mitandao ya kijamii kama website. Unaweza pia ukaingia katika website ukaandika tu Njiro Recovery Sober House na ukapata maelekezo yote ya kuja katika mahali ambapo ipo soba yetu. Namba ya simu unaweza ukatumia 0672 72 24 49. Ni namba ambayo ukiipiga wakati wowote unaweza ukafahamishwa na kupewa maelekezo kwamba ni sehemu gani ambapo unahitajika uje au ni sehemu gani ambapo kituo chetu kinapatikana.
Haya bana, asante sana Mr. David Bryson.
Shukrani sana.
Nafikiri kama tutahitaji kuzungumza wakati mwingine basi mtupokee tuwe wenyeji na sisi.
Na nyie karibuni sana. Msiwe na wasiwasi, wakati wote mkiwa mnatuhitaji mnaweza mkakaribia na sisi tutawakaribisha.
Asante sana.
Wala hata msijali. Na pia tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante.
Ndio.
Asante sana.